Hello guys, welcome back to my channel guys. Continue to subscribe, like, yeah. Continue to join my membership. Sticker is open guys. You can support anything you have. Yes, ni support kitu chochote chenye uko nacho. Support channel guys. So guys, nilikuwa nataka kuongelelea huu msichana mwenye ako deportation anaitwa Pauline. Pauline alikuja Saudi Arabia kufanya kazi. Pauline akakuwa mgonjwa, na Waarabu wenye tabia kama hizi hata wafunge miaka nenda miaka rudi, mbinguni mtaionea sasa. Mimi si jaji, sijajaji, sijaji mtu, manake hata mimi sijui kama mbinguni nitakanyanga. Lakini ikiwa wewe ni Mwarabu na uko na roho chafu kama hii, umetoka kwenu Kenya, umekuja kutafutia watoto wako. Mimi ninachukuanga mfano na mimi binafsi. Umetoka kwenu kuja kutafutia watoto, alafu naenda ukiwa uwezi kutembea. Huyu msichana story yake inahuzunisha sana. Wakati bosi wake alikuwa mgonjwa, bosi wake alimwambia, mimi nataka uende hospitali ukaangaliliwe tumbo iko na shida gani. Alikuwa na shida ya tumbo, kuumwa na tumbo. Na ndio mimi huwa nawaambia hizo vitu zenye unaona huyo bosi wako Mwarabu anatumia kuweka kwa chai, kuweka wapi akiwa period, unaona kuna dawa yenye anatumianga kila mwezi, kuna dawa yenye anaweka kwa chai, unaona anagonga gonga, anaweka kwa chai, anatengeneza, anakunywa. Na wewe akitoka chukua kama hizo hizo vile anatengenezanga, hata kama hujui hiyo dawa ni ya kazi gani, tengeneza juu iko kwa nyumba yake. Tengeneza hizo madawa, glasi ukunywe. Kunywa akiwa hayuko, tengeneza ukunywe, manake wengine hawatakuruhusu, wanasemanga hizo dawa ziko na pesa mingi sana. So wewe tengeneza, kunywa, utapata shida ya mwili, utapata shida ya mwili. Shida yenye utakuwa unapata ni homa, na homa ni kawaida. So huyu msichana akaenda akapelekwa hospitali, wakampima, akamwambia ako na kidney failure, ako na kidney yake ni mbaya. Na kwa hiyo nyumba kulikuwa, kwa hiyo nyumba yake kulikuwa kuna mtu alikuwa ako na shida ya kidney. Kwa hiyo nyumba hiyo kulikuwa kuna mtu alikuwa anahitaji kidney. Na unajua kidney ni pesa mingi. Alikuwa anahitaji kidney. So wakaenda wakamwambia, oh, sijui uko na kidney. Hawa watu hata walimuwekea dawa mbaya ya kuharibu tumbo ndio aende OC. Ndio OC wamwangalie wamwambie ako na shida ya kidney. Guys, ukikumbuka sahii ukisema unauza kidney yako sahii utapata mteja leo leo, halali, utalala. Ukisema utauza juu kidney ni pesa nyingi. So huyu msichana akapelekwa OC. Alipopelekwa OC akaangaliliwa, akaambiwa kidney yake ni mbaya na anatakikana afanyiwe upasuaji. Ndio mimi nawaambia wadau, ikiwa wewe shuleni ulikuwa unapigwa na mtoto na hukuwahi kujipigia, kaa Kenya. Saudi Arabia kunataka mtu mwenye ukiingia tu hivi ukiwa mgonjwa kama hao watu hawataki kukupeleka hosi, unapeleka kahawa, ukifikisha hapo unaanguka, unazimia. Mwarabu ni muoga, kama umemuonesha wewe pia ni ngangari. Wacheni kulalia masikio, wacheni kukaa tu. Yaani hii kitu nimesikia uchungu kwa roho yangu. Hii story ya huu Pauline inaniuma, imeniuma, na hako deportation hajasaidiwa kurudi Kenya. Yaani wewe kama wewe ni wale wenye mlikuwa ukigongwa na mtoto shule, uko mkubwa hata uko class 7, uko class 8, unakuja kwa unaambia mamako, mama huyu alinipiga, kaa Kenya usikuje huku. Huku hakutaki mtu mwenye amenyamaza. Huku kunataka ukingojeka, ukiambia Mwarabu nipeleke hospitali, nipeleke hospitali, hataki. Beba kahawa wakati wako wote, weka hapo chini. Ukiweka hapo chini, anguka, zimia. Na usipumue mara moja. Unapumua ile yenye kama unataka kuenda. Lakini ukumbuke na wewe ukifika usiku kuwe macho, usidungwe shindano ya kulala. Na unasoma Mwarabu wako ni Mwarabu wa aina gani? Mi ya wangu nishawasoma wote. Najua ni waoga kwa mtu akikuwa mgonjwa. Niliwapatia story yangu, kuna siku niligongwa na ngamia huko. Si haikunigonga sana, ni kama ilininguza tu hivi pole pole. Nikatoka hapo.
Nikaenda, hao vijana wote walikuwa juu, nilisema nikienda tu polepole ati hivi nimegongwa na ngamia nifike, hawatachukua hatua yoyote, watanipatia robu na itaisha hivyo. Na mimi ni nani? Nikatoka huko kama nimezimia kabisa. Nilitoka huko mzuri kama nimesimama nimetembea. Wakati niliingia kwa mlango, nikawa naenda nikitambaa nikianguka, nikitambaa nikianguka, nikitambaa nikianguka. Nikafika hapo kwa wazee nikaanguka pa, kila mtu aliruka. Nilikuwa naona kanzu zinapepea juu, kanzu tu zinapepea. Kila mtu aliruka. Wale wa kuomba, wengine wakachukua Qurani sijui waniombe, wengine wakachukua maji waniombe. Watu wanajuanga maombi zao za kisirisiri, zingine hata hatuzitambui. Wakachukua wananiombea, wananipuliza miguu, wananipuliza kichwa, wananipuliza mikono. Mimi nafungua kajicho kamoja nikifunga. Saa hiyo saa ingine nazimia kabisa, nazimia kabisa. Gari ilitoka from nowhere mara hiyo hiyo hospitali. Kufika tu nikafanyiwa scanning ya kichwa. Wakati nifanyiwa scanning ya kichwa nikaamka, nikafanyiwa scanning. Wakati wananipeleka kwa ward ndio waniekee dawa, wanidunge mashindano, waniekee dawa. Nikaamka. Daktari akakuja akasema scanning yako iko sawa, hakuna mahali umeumia. Sasa mnataka kuniweka dawa ya nini? Nikaamka mwenzangu na nikamwambia sawa. Baadaye nikamwambia shushu, nasikia fahamu imetoka, tuende nyumbani. Tukakuja nyumbani. Hiyo ndio ujanja unaishi nao Saudi Arabia. Saudi unaishi na ujanja. Usikae tu hivi, twende hospitali, wacha nikufanyie operation, unakubali tu. Unless hao wamekuwekea dawa za kulevya, za kulala, dawa zenye unaweza lala. Yaani akuwekee tu dawa zenye unaweza lala, zenye usikii. So huyu msichana amefanyiwa operation, analia, anasema ajui kama hiyo operation alitolewa kidney ama hakutolewa, ajui kama ako nazo ama hana. Lakini washamtoa kidney. Ile maumivu ako nayo wadau, ile maumivu huyo msichana, ile sauti huyo msichana anaongea. Huu ni mama mwenye ameacha watoto wake Kenya, akuje kuwatafutia. Ukikuja huku kujangi kwa raha. Mi nikifikiria tu watoto wangu hivi nasikianga machozi. Nimeacha mtoto wangu akiwa na miaka 3, sasa ako na miaka 7. Nikuje kutafuta. Saa ingine sisi wengine, kuna watu wengine hawana hata wazazi wa kuangalilia watoto. Pengine hata mtoto uliacha kwa jirani. Wengine uliacha mtoto pengine kwa children's home, ama ulitafuta mama ukamwambia niketie na huu mtoto niende nikatafute. Wengine wazazi hawana, wengine wako na wazazi lakini hawawezi kuangalilia watoto, wanasema ulizaa mwenyewe, beba mzigo wako mwenyewe. Watu wako tofauti, tuko tofauti, hatufanani na hatuwezi fanana. Na kama pia wewe ulipata mama ukamwachia mtoto wako ukakuja kufanya kazi, dada, jitahidi huyo mamako muheshimu. Kuna wengine tuko nao hao mama lakini hawezi kukuangalia mtoto wako. Imagine unaacha mtoto kwa anti yako, unaacha mtoto kwa anko yako, unaacha mtoto kwa jirani na mzazi yuko. So guys, wakati unafikia, yani nikisikia, yani nilikuwa nasikia hiyo sauti inaniuma. Hiyo sauti ya huyu Pauline iliniuma sana. Nikauliza Mungu, kwani sisi tulikujanga kuteseka ama ni vitu zinatufuata kutoka nyumbani? Kuna vitu unaweza kujiuliza guys. Hii ni nomo ama ni uchawi? Unajua saa ingine mimi ukaa nikaona uchawi iko. Yaani nakaanga naona kama Mungu aliumba wachawi na akaumba pia waganga, uchawi iko. Pengine ni uchawi mtu ametupiwa kutoka Kenya ama ni vitu za nomo. Unajua pia shetani anaweza tumia mtu wa kwenu. Anaweza kutumia, yani mchawi anaweza kutumia tu dawa kutoka kwenu, ikakuja ikaingia bosi wako akakuwa mnyama. Mnajua hizo vitu zina happen. Ikakuwa wewe ulipata bosi mzuri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, lakini wakati ulianza kutumatuma pesa nyumbani, zikaenda nyumbani, zikafika nyumbani. Aya, nao wazazi wetu nao wanapenda kujionesha.
Oh, msichana wangu ako Saudi Arabia anafanya kazi, amenitumia 50,000. Pengine mzazi hajawahi pata, kuna wazazi hawajawahi pata hata 20,000, hata 50,000. Umefanya kazi miezi mitatu, umeambia mama hii 70,000 fanya hii na hii na hii, kwa sababu mimi nikitoka nyumbani kulikuwa kumekauka. So na yeye mzazi anatoka hapo anaenda ananunua manguo, anaanza kujionesha, oh sijui msichana wao wetu ako Saudi Arabia anafanya kazi. Hajui kama anakuchongea wewe kupata shida. Hajui kama anakuchongea wewe kupata shida. So guys, tukue careful saa ingine. Hata pia wazazi wetu wanafaa pia wakuwe careful juu ukiona huyu ni mzazi, hebu fikiria kama mama yake amekutana na hiyo video, kama mtoto, hata mama si shida. Mimi hata shida yangu iko kwa mama yangu kukutana na video yangu. Shida yangu iko kwa mtoto wangu kutazama video zangu. Hiyo ndio shida yangu. Kuona mimi nikilia niko deportation, siwezi kuenda Kenya bila ruhusa, bila embassy kunishughulikia, niko tu, na hata nikirudi Kenya mi ni mzigo. Hiyo ndio kitu inaniumanga kabisa. Wewe huwezi rudi Kenya ukafanye kazi, uende pahali pengine ukafanye kazi. Unarudi Kenya ukiwa mzigo kwa familia. Unarudi Kenya ukiwa mzigo kwa watoto wako. Yaani watoto walifurahi mama yetu ameenda Uarabuni, sasa maisha itabadilika. Tena wewe inakuwa sasa maisha haibadiliki tena, unaenda unakuwa mzigo. Tukaange kwa maombi, na nawaambia hizi vitu zenye mnaona hao Waarabu, Mwarabu kuna wakati kila mwisho wa mwezi utaona kila mama Mwarabu kuna dawa anachukuanga anaweka kwa chai, kuna dawa anachukuanga anaweka kwa chai. Kuna mwingine anaweza kuamka kama hizo dawa hapa kwangu zimejaa, ni vile siwezi kukuja nikawaonesha, juu hata nikiwaonesha sijui majina, hakuna vile tutasaidiana. But ukiona hizo madawa, wanaamka asubuhi wanakunywa, na wewe amka, weka kijiko moja kunywa. Usitake kujua hiyo dawa inatibu wapi. Bora tu isiwe hizi mapanado, hizi madawa za hospitali, unaweza kunywa za pressure, unaweza kunywa za sukari kama hujui. Lakini hizi vitu zenye unaona mtu anachukua kijiko anachota ya unga, anaweka kwa chai anakoroga, anaweka kwa maziwa anakoroga. Tumia hizo dawa. Hizi mashida zote utawaipata. Mimi huwa nazitumia. Mtu nikiona nafungua jicho naangalia, oh, hii umefanya hivi, umefanya hivi. Wakati mtu anachukua pale anachanganya changanya, na mimi najua hii umeweka, hii umeweka, umetwanga, hii umekoroga, umekunywa, hiyo ni dawa. Na mimi akiondoka akienda, na mimi nachukua hiyo hiyo, natuanga natuanga natuanga, naeka vile alieka na kunywa, nasema Mungu nisaidie, sijui ni ugonjwa gani, lakini Mungu nisaidie. Ndio sometimes unapatanga hao Waarabu wengi hospitali hawaendangi, hawapendi, hata hao wenyewe hawapendi hosi. Unaweza kukaa hapo mtu ni mgonjwa, huyu shosho wangu anakuanga mgonjwa zaidi zaidi. Unaona anashika hizo madawa anagonga gonga anakunywa na anapona. Anaambiwa nenda hospitali, anasema anaweza ngojeka ukaona leo anaenda, huyu anakufa leo. Lakini baada ya dakika kidogo unaona ametengeneza hizo dawa amekunywa na ashapona na hajaenda hospitali. Kwa hivyo kama uko kwa hizi nyumba za Mwarabu, jifunze kuchukua hizo madawa kutuanga tuanga kukunywa. Kutuanga tuanga kukunywa. Si kila dawa yenye utanini, si kila wakati utatumia mapanado. Mimi hata sijui mimi nilitumia panado siku gani. Sijui hata saa ingine nashikangwa na homa naenda hata hizo dawa pia kuna zile zenye atakwambia hii ukikunywa hata ya tumbo. Kuna zingine nilipewa tembe nikaweka kwa mkono, nikachukua nikameza na maji, tumbo ikanyamaza kabisa, haikuniuma tena. So hizi dawa ziko na zinafanya kazi guys. Hizi vitu wanatumia. Tuepukane na mambo ya kupelekwa hosi. Na wewe mwenyewe kama umekuwa tu mgonjwa, unajua mimi nasemanga kuliko Mwarabu akupeleke hospitali akakufanyia operation, afadhali utoroke hata uende embassy, afadhali utoroke hata uende polisi, afadhali utoroke. Unaona kama sahi alifanyiwa operation, sahi ako hapo hana kidney, lakini analia na ni mgonjwa, mwili imeisha. Chakula deportation, huwezi pata chakula kama yenye uko kwa nyumba. Anapata ile chakula kidogo, ako na operation, analia, anahitaji kurudi Kenya. So guys, saa ingine tujiangalie, tukue careful kwa hizi vitu.
Usikae tu kwa Mwarabu umenyamaza. Mi hiyo kitu imeniuma. Mimi nasikia leo nimekasirika, nimeumia roho yangu. Nauliza, kwani sisi tulikujanga kuteseka ama tulikuja kufanya kazi? Na mimi macho yangu sana sana inanipelekanga kwa watoto. Manake mimi najua ile hali nilipitia na wanangu. Unapitia hali ngumu na watoto wako. Ndio maana mi huomba Mungu kila usiku, kila asubuhi. Mungu nilinde sana. Nimalize hii contract vizuri, nirudi Kenya nikaona watoto wangu. Ikiwa nitarudi kufanya kazi, nirudi na nifanye kazi na nirudi Kenya mara ingine nikiwa salama. Nihudumie watoto wangu, angalau watoto wafikishe hata miaka 18 ama miaka 20. Lakini uko na mtoto ako na miaka 5, miaka 6, miaka 10. Huyo mtoto bado ni mdogo, anakuhitaji wewe. So guys, mimi sina mengi, hii imeniuma sana ya Pauline. Ya Pauline imeniuma. Hiyo story inauma. Ukisikia vile anaongea, utalia machozi, machozi itatoka tu, itatoka haki, machozi itatoka. So guys, continue to subscribe, like, comment, share na wapenda na Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Ukikaa kwa Mwarabu usifunge masikio na pamba. Usifunge masikio na pamba na usiwahi kufikiria Mwarabu anaweza kukuonea huruma. Ni wewe mwenyewe huruma yako utajionea. Usiwahi fikiria kama atakupenda kama mtoto wake. Hao wenyewe hawapendani hata kwa hiyo familia. Ukitaka kujua Mwarabu hawapendani, kaa kwa nyumba ya bedi mama yenye iko na wakaza wana wengi na wasichana, ndio utajua hata hiyo familia ipendani. Kwa hivyo hata wewe kaa ukifungua macho na masikio. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Na kama wewe ni kadama, Mungu akulinde hapo kwenye unafanya kazi. Mungu akuepushe na mabaya yote. Mungu awabariki. Bye.